Je, bado una uwezo wa kumwamini Mungu katika hilo ambalo unalipitia kwa sasa, ambalo unaona ni gumu na huwezi kutoka hapo? Au baada ya kuona Mungu hajakutokea kwenye hilo, imani yako imetindika? Kama imani yako imetindika baada ya kuona Mungu hajafanya sawa na ulivyomuomba, maana yake hujawahi kumwamini Mungu. Hatumwamini Mungu kwa sababu amefanya sawa sawa na tulivyomuomba. Hapana. Tunamwamini Mungu kwa sababu hatuna option nyingine yoyote, yani hatuna mbadala wake, yani hatuna namna kwamba afanye anabaki yeye kwetu, asifanye anabaki yeye kwetu. So kama utamwamini Mungu kwa sababu tu alifanya sawa sawa na ulivyomuomba, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba unampenda kwa sababu ya, unamwamini kwa sababu ya, unaendelea kubaki na yeye kwa sababu ya. Siku ikitokea mbadala ambaye itakuwa na masharti mepesi kuliko yeye, utamwacha yeye na utaambatana na huyo mwingine ambaye atakuwa sababu ya mafanikio yako au sababu ya majibu yako ambayo unayataka. So nataka nikuulize, kwenye hiyo hali unayopitia kwa sasa, bado unamwamini Mungu? Umeomba mtoto hajakupa mtoto, bado unamwamini? Umeomba kazi hajakupa kazi, bado unamwamini? Umeomba visa uondoke nje ya Tanzania uende kwingine huko na hajafanya, bado unamwamini? Kuna namna mahusiano yako hayaendi, lakini Mungu umemuomba na yuko kimya, ndoa haikai vizuri, mahusiano hayaendi vizuri, ni kama huelewelewi, umeachwa au bado una mtu, yani huelewi. Je, bado unamwamini Mungu the same way ulivyokuwa unamwamini kabla, au umebadilisha mawazo? So kama umebadilisha mawazo, humwamini Mungu tena kama ulivyokuwa unamwamini awali, maana yake ni kwamba hukuwahi kumwamini Mungu, ila tu ulikuwa unamwamini kwa sababu ya mategemeo yako fulani. So watu wanaomwamini Mungu wanaendelea kumwamini Mungu hata pale ambapo anafanya tofauti na vile ambavyo wao walikuwa wametarajia, wao walikuwa wameamini, wao walikuwa wameomba. Na hao ndio watu ambao wanaitwa wenye misuli ya imani. Huwezi kuitwa mtu wa msuli wa imani kama kile ulichoomba kimejibiwa. Angalia mfano wa yule mwimbaji Ambwene ambaye alitoa kwa yule mama. Sijui kama ni mfano ni kweli kwamba yule mama aliyefiwa na watoto 7. Imagine bado anaendelea kumwamini Mungu yani. Sasa ile ndio yenyewe, yani Mungu hajatenda lakini bado unamwamini, bado umemshikilia na huna wasiwasi, huna pressure, na unaamini kwamba yani kuto kufanya kwake yeye ndio ameona ni sahihi kuliko kufanya. Imagine that faith. Hebu waza kuhusu hiyo imani. Yaani tumemwamini Mungu hajafanya, lakini unaamini kuto kufanya kwake ndio ilikuwa sahihi yako, ndio ilikuwa nafuu yako kuliko angefanya. So mimi nataka nikutie moyo wewe ambaye unanisikia sasa hivi. Sijui unanisikia kutokea wapi au ukiwa unapitia jaribu gani, una magonjwa ambayo hayaponi, umeachwa kwa sababu ya matatizo yako ulionayo, kuna namna mambo hayaendi kwenye maisha yako, vitu haviendi, vimeparanganyika. Usimwache Mungu wala usihamishe imani yako kwa Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Yeye azijuaye idadi za nywele zako, yeye azijuaye idadi za mifupa ulionayo kwenye mwili wako, yeye ndiye ambaye anajua ni wapi, ni lini, ni saa ngapi atakutokea na atabadilisha historia ya maisha yako. Sitaki uwe mtu ambaye unamwamini Mungu kwa sababu, hapana, tunamwamini Mungu kwa sababu moja tu, hatuna mbadala. Yaani akiwepo yeye tumetosheka. Asipokuwepo yeye tumeisha, hatuna namna, tumeisha. So nataka ujue hili na likusaidia kwenye maisha yako, na utaishi maisha ya amani sana, na utaishi maisha ya furaha sana. Amini jambo moja kubwa hili kwamba ukiwa kwa Mungu hata kama hajafanya kama ulivyoomba ni salama zaidi kuliko kuwa kwa wengine ambao wanaweza wakafanya sawa na walivyokuwa unataka, lakini mwisho wa siku Mungu akakuacha. Leo hii naweza nikawa mtu mzuri na kupatia vitu vyote unavyovitaka, lakini kesho sitakuwepo. Mimi kuna sehemu nakomea, kuna sehemu naishia, kuna sehemu uwezo wangu mimi unaishia hapo, siwezi kwenda zaidi. Lakini Mungu hakuna sehemu ambayo yeye anaishia. Pale anapoishia Mungu, yeye ameona ndo bora na pana kufaa na pana kutosha kuliko akifanya zaidi ya hicho ambacho wewe utaka yeye afanye. Na kama mahusiano yako unayapenda sana, mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kindoa, mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya kikazi, mahusiano yoyote yale, hakikisha unayaombea mbele za Mungu, kwa sababu adui anapenda kupiga mahusiano kwa sababu anajua kuna matarajio yako fulani. Let's say, au tufanye hivi, mfano unatarajia kuoa, alafu shetani akampiga mchumba wako, tayari matarajio yako yameyapiga, utaendelea kumpenda Mungu? Una kazi unafanya ndio inayokupa kula, ghafla ikipigwa hiyo kazi, utaendelea kumpenda Mungu? Kuna mchumba amesema atakuoa, lakini kama haeleweki, je, akiondoka utaendelea kumpenda Mungu? Kwa sababu hiyo sasa, ombea mahusiano yako yoyote yale ambayo yanakufanya wewe unatimiza mahitaji yako au unapata yale yote ambayo ulikuwa umetarajia. Ombea bila kuchoka, ombea bila kuacha. Haijalishi ni nini ambacho unapitia, wewe omba tu na Mungu atakutendea mema. Mungu akubariki sana. Nimeona nikutie moyo asubuhi ya leo, na Mungu akutendee mema, imani yako isitindike. Shalom.